Urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kuongeza maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo pamoja na kutoa mikopo na vifaa vya kuchimba madini ili kuhakikisha wachimbaji hao wanathaminiwa kwa kiwango sawa na wachimbaji wakubwa. Dr. Magufuli ametoa ahadi hiyo wakati akihutubia wakazi wa mkoa wa Geita, ambapo amesema akifanikiwa kuwa rais atahakikisha wakazi wa Geita na kanda ya Ziwa wananufaika na rasilimali ya madini walionayo. Projestus Binamungu na taarifa zaidi.
Maendeleo hayana chama, na kwangu mimi ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni
Mkoani Geita, changamoto ya uhaba wa maji na ukosefu wa maeneo ya kutosha kwa wachimbaji wadogo wa madini ndicho kipaumbele cha Dr. Magufuli kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Dhahabu hii iko Tanzania, dhahabu hii haiko Ulaya, dhahabu hii iko Geita. Haiwezekani, haiwezekani. Dhahabu iko Geita, wanaothaminiwa ni wale wanaotoka nje, ndio wa chini wanaacha kuthaminiwa.
Halikadhalika, akiwa katika mkutano huo hakuacha kugusia kipaumbele chake cha ujenzi na kufufua viwanda kwa lengo la kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na kuongeza nafasi za ajira.
Wananchi wa kule wanahangaika kutembeza mananasi kuleta hapa kwa baskeli. Nataka niwaeleze, katika awamu yangu, awamu ya Magufuli, nitahakikisha angalau tunatengeneza kiwanda kimoja cha mananasi hapa Geita, makao makuu ya mkoa huu.
Awali akiongea katika mkutano huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita na mgombea ubunge jimbo la Geita Vijijini amesema changamoto ya ukosefu wa maeneo ya kutosha kwa ajili ya wachimbaji wadogo wa madini mkoani humo inahitaji utatuzi wa haraka ili kuimarisha uchumi wa mkoa wa Geita.
Kila Jumamosi hapa tunatangaziwa kuuziwa nyumba. Magesti wafanyabiashara wamekopa, yanauzwa kwa sababu Geita hakuna hela, kila kitu kimeshikiliwa na mzungu. Tunakuomba, kuna swala la magwangala, achia magwangala, vijana wawe na hela.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya kampeni CCM Dr. Anton Diallo ametumia fursa hiyo kueleza kuwa uimara na kulegalega kwa vyama vya siasa kunategemea mfumo wa viongozi wa vyama hivyo.
Vyama ni vyombo, waliomo ndani ndio wanaosababisha matatizo au kuleta raha. CCM oye! Sasa tunabadilisha dereva. Mwaka huu tunabadilisha dereva, anaingia Magufuli. Hata kama basi lilikuwa lina mwendo mbaya, dereva akiingia mwingine, basi hilo hilo mnabadilisha, mnasema basi siku hizi lina mwendo mzuri. Uongo.
Mkutano huo umeenda sambamba na kuwakabidhi ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi wagombea ubunge wa majimbo mbalimbali mkoani humo, wosia mkubwa kwao ikiwa ni kusikiliza matakwa ya jamii yao. Projestus Binamungu, Star TV.